Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe hatua 7 hizi ukizifata utapata matokeo ya maombi yako 100%. Hatua hizi 7 ukizifata utapata majibu ya maombi yako 100%. Ni wachache sana ambao wameweza kujibiwa kwa 100% ya maombi yao. Unahitaji nini kwenye maisha yako? Unahitaji nyumba, unahitaji gari, unahitaji mahusiano, unahitaji uponyaji, unahitaji utajiri na mafanikio. Unataka nini kwenye maisha yako? Chochote kile unachokihitaji, kwa mbinu hizi mimi nakupa uhakika 100% Mungu atakujibu kirahisi. Kusoma Marko 11:24 inasema unaweza kuombea chochote na ikiwa unaamini kwamba unapokea kitakuwa cha kwako. Lakini nataka nikwambie, fata hatua hizi na kupa uhakika. Hakika utapata matokeo. Hatua ya kwanza, weka sala zako zote au maombi yako yote kwenye neno la Mungu. Watu wengi tunaomba, lakini huwa tunaomba juu juu, labda nazama njia panda, nazama kwenye mabonde, nazama. Sasa unazama alafu haujasimamia neno. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11 na kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11 kinaeleza wazi wazi kabisa jinsi Yesu alivyomshinda shetani kwa neno. Lakini kitabu cha Waefeso sura ya 6:10 mpaka 20 kinaonyesha wazi wazi kwamba neno la Mungu ni upanga. Ndio maana ukisoma Yohana 5:14-15 anakuambia huu ndio ujasiri tulio nao katika kumkaribia Mungu, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia, na kama tukijua kwamba atusikia chochote tunachoomba, tunajua kwamba tunayo tuliyomwomba. Unaona? Kwa hiyo lakini hiyo yote ni kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu utayapata wapi? Kwenye Biblia Takatifu, kwa sababu hakuna sehemu yoyote utapata mapenzi ya Mungu pasipo kwenye Biblia. Kwa sababu ndani ya Biblia kuna vitu vikuu viwili. Kwanza kuna sheria za Mungu, lakini pia kuna ahadi. Akiwa na maana gani? Ukitimiza sheria yake unapokea ahadi zote za kwenye Biblia alizoahidi. Ukisoma Yakobo 4:3 anakwambia hamna kitu kwa sababu hamwombi, hata mwaomba hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Kwa leo ukijifunza kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu, nakupa uhakika dunia hii utapata kila unachokihitaji kwenye maisha. Ndio maana pia ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24 anakuambia kwa kupigwa kwake tumepona. Ina maana kupitia kuomba kwetu Mungu atatujibu. Lakini ukisoma Wafilipi 4:19 anaweka wazi kabisa, ameshakwambia kwamba ninaita kwa ahadi hii sasa katika jina la Yesu Kristo. Kwa unaweza kuita ahadi yoyote ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kitu cha pili au hatua ya pili ya kuzingatia ili uweze kujibiwa haraka kuliko unavyofikiri, lazima ufanye kitu hichi kimoja: zamisha maombi yako kwa imani. Watu wengi tunapoomba hatuzami kiimani, tunaomba juujuu, lakini hatuna uhakika tutapokea. Na wakati unapokuwa unaomba, lazima tengeneza uhakika kwamba hakika napokea majibu. Ukitengeneza ule uhakika, ndio maana yule mama aliyetokwa na damu, kusoma kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 34, yeye alitembea na uhakika kwamba nikigusa tu pindo la Yesu, hakika kila kitu kitaisha, magonjwa yatapona, msiba huu utaisha. Na alipofanya hivyo ikawa hivyo hivyo. Ndio maana ukisoma Mathayo 21:22 anakwambia na chochote mtakachoomba katika sala mkiamini mtapokea. Mimi nataka nikupe uhakika rafiki yangu, anza kuomba kwa imani. Kwa sababu gani? Cha kwanza, unapokuwa na imani unaamini kuwa unapokea unapoomba. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, zungumza na kiri kwa imani kwamba hichi kitu nimekipokea, na ukiri kabisa umeshakipokea hata kabla ya kupokea.
Lakini kitu cha tatu pale pale kwenye hiyo pointi ya pili, lazima utende juu ya neno. Tenda juu ya lile neno ulilolitamka, kwamba kuwa na uhakika na tenda juu yake kwa kuwa na uhakika kabisa, kwa kutamka, aidha hata kwa kutoa sadaka nda mwingine. Lakini kitu cha tatu, acha hofu katika njia zako. Watu wengi tunaomba lakini tuna hofu. Lakini maandiko yanasemaje? Ukisoma Yakobo sura ya 5, amini sura ya kwanza mstari kuanzia wa 5 mpaka wa 8, anakwambia naombe kwa imani, maana asiye na imani ni kama makapi yapeperushwayo na upepo, na mtu huyo asitegemee kupata chochote kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo omba bila hofu. Lakini ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5 anakwambia maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita yetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa leo ukitembea na kuwa na uhakika bila hofu na mashaka yote, mimi nakupa uhakika utaanza kupata majawabu ya maisha yako 100%. Lakini hatua ya 4, jione ukifanikiwa. Jione kwamba umeshafanikiwa. Watu wengi hapa duniani tunaomba lakini hatuamini kama tumeshapokea. Mimi nataka nikwambie, ukianza kuamini umepokea, itakuwa ya kwako. Ukianza kuona mafanikio ukiwa tu kwenye kuomba, utaanza kutembea na majibu. Ni nini una mashaka nacho? Unahitaji mtoto, anza kuona umeshapata mtoto, utapata mtoto. Je, una kansa? Anza kuona kansa imeshapona, utapona. Je, unahitaji cheo? Anza kujiona upo kabisa ofisini. Unahitaji nini kwenye maisha yako? Unataka hekima? Unataka nguvu ya Mungu? Unataka kuanza kuhudumu kanisani? Anza kujiona upo kanisani, utapokea. Unataka unabii? Anza kujiona wewe ni nabii, alafu utapokea. Unataka kuanza kufasiri ndoto? Anza kujiona kama mfasiri wa ndoto, na kile ukianza kuamini na kupa uhakika utapata. Ndio maana ukisoma kitabu cha Joshua 1:8 anakuambia ndipo utakapofanikisha njia zako na ndipo utakapokuwa na mafanikio mazuri. Kuanza kuona baada ya kuamini neno ulilokuwa unasoma. Lakini kitu cha tano, shuhudia kwamba maombi yako yamejibiwa. Shuhudia, una uwezo wa kumshuhudia mtu, mwambie oh, mimi nimeshajibiwa. Kama ni mwenzi wako, kama ni rafiki yako, kama ni mtumishi wa Mungu, kama ni nani, wewe mwambie nimeshajibiwa. Ukisoma Ufunuo 12:11 inakwambia nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa hiyo unapotoa ushuhuda, ina maana hiyo inakupa garanti ya kupokea kile kitu ambacho unakihitaji. Kwa nini unapotoa ushuhuda unafanikiwa kirahisi? Cha kwanza, unadai kile ambacho ni haki yako. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, ushuhuda wako wa imani utawatia moyo wengine kusaidia kujenga imani. Lakini kitu cha sita, shiriki kumsaidia mtu mwingine. Unapokuwa unaomba, rafiki yangu, usiwe unajiombea wewe tu. Unaposhiriki kuwatanguliza watu wengine, kuwaombea watu wengine, kuwabariki watu wengine, wewe hapo ndipo baraka zinaanza kumiminika kwenye maisha yako. Lakini watu wengi ni wanafiki. Tunahisi Mungu na yeye ni mnafiki. Hapana. Mungu anawaangalia wenye haki na wasio haki, wema na wabaya. Kwa hiyo unapoombea wengine, amini Mungu atakutendea wewe kwanza, kwa sababu wewe unapokea kile ulichokitoa. Ndio maana maandiko yanasema umechimba shimo, umelichimba sana, umetumbukia mwenyewe. Kwa hiyo ukiombea wengi utatumbukia kwenye baraka, usipowaombea utatumbukia kwenye mikosi. Unapowatanguliza wengine utatangulizwa wewe. Ndio maana Wagalatia 5:6 inasema jambo pekee la maana ni imani inayodhihirisha yenyewe kupitia upendo. Upendo ni kuwa tayari kujitoa kwa watu wengine. Ndio maana maandiko yanasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini saba na mwisho, jifunze kuwa mtoaji. Jifunze kuwa mtoaji. Rafiki yangu, ukisoma Luka 6:38 inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Lakini Yakobo 1:27 inasema dini safi Isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii: kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Kwa ukijifunza kuwasaidia watu wasio na uwezo, ukijifunza kujitoa kwa ajili ya Injili, ukijifunza kujitoa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, mimi nakupa uhakika maisha yako ya hapa duniani utapata chochote unachokihitaji kirahisi sana. Inawezekana muda huu wote, kwa nini haujibiwi? Ni kwa sababu yawezekana hayo yote niliyoyafundisha ulikuwa huyazingatii. Leo yafanye, nakupa uhakika ndani ya muda mfupi utaanza kuona matokeo kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Ningependa tuma maombi 12, lakini pia tufuatilie, like, share na comment, na kupa uhakika Mungu atakubariki kuliko unavyofikiri. Lakini pia nataka nikukumbushe, usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu. Vitabu vipo vingi sana vya ndoto, vipo vitabu vingi sana vya Roho Mtakatifu, vipo vya imani, vipo vya kujua hatima yako, vipo vya utajiri wa kimungu, lakini vipo vya mahusiano na vipo vya utajiri na mafanikio. Nakupa uhakika maisha yako hapa duniani utafanikiwa kirahisi. Usiache kututafuta ili maisha yako yawe ya thamani hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.